The 2010 Constitution.
Mswada wa kifedha wa mwaka 2024 uliopendekezwa unaendelea kupokea upinzani kutoka kwa Wakenya, huku sasa muungano wa wahasibu nchini ukitaka baadhi ya mapendekezo katika mswada huo kufutwa kabla ya kufanywa sheria.
The Institute of Certified Public Accountants of Kenya wishes to inform the public of the following and urge the National Assembly that as it considers the Finance Bill 2024 and the budget estimates for the financial year 2024-2025 to reconsider the following proposals that have significant ramifications to the public. One is the policy framework.
Akizungumza katika kongamano la 41 ya kila mwaka ya muungano wa wahasibu unaoendelea katika kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa muungano huyo Philipo Kakai amesema serikali inafaa kuondoa ushuru kwa bidhaa za kimsingi kama vile mkate na zingine ili kuokoa Wakenya ambao tayari wanakabiliwa na gharama ya juu ya maisha nchini.
The Finance Bill 2024 proposes to reclassify supply of ordinary bread from zero rated to standard rated. This is in essence will increase the price of this product, which is a staple food for most Kenyans. Globally, the demand for baked products has been on the rise. The demand is even expected to grow by 13% by 2025 for a variety of bakes. The Institute is of the considered opinion that government should retain bread and other related wheat products as zero rated to make them affordable to majority of Kenyans who are still grappling with high cost of living.
Na kuhusu pendekezo la kuanza kutoza magari ushuru wa asilimia 2.5 ya thamani ya magari hayo ambao utakusanywa na bima wakati wa kutoa bima ya magari na kuwasilishwa kwa KRA, mwenyekiti huyo amebaini kuwa hatua hiyo ina athari hasi katika sekta ya usafiri na usafirishaji wa bidhaa.
During the economic survey review period 2023-2024, the energy sector was characterized by high prices and low demand for petroleum products. However, this comes against the backdrop of revised insurance premium rates and high fuel prices, inevitably shoring up the cost of operating motor vehicles in Kenya. This will have a negative impact on the transport and the logistics industry, who may opt to pass through the additional cost to their customers, thus escalating cost of living through the multiplier effect.
Hata hivyo, pendekezo la kuongeza ushuru wa bidhaa kutoka asilimia 15 hadi asilimia 20 kwenye simu na intaneti, huduma za data, ada zinazotozwa uhamishaji wa fedha na taasisi za kifedha pamoja na huduma zingine za kifedha. Kakai amesema hatua hiyo itapunguza idadi ya shughuli hizo, hivyo kupunguza ukusanyaji ushuru wa bidhaa kwa ujumla.
The bill proposes to increase the excise duty from 15% to 20% on telephone and internet data services, fees charged for money transfer. This may lead to a decrease in the number of transactions, thus may see a decrease in the excise duty collectible.
Isaac Musyoka, Undugu TV.